Safiri, unajua kucheza na Bolt nao ni kazi sana.
Yeah, that's true.
Yes, kuna kuchelewa, kuna sehemu unatamani kukaa sehemu lakini una mbali, una gari, unafanyaje? Yes, lakini kuna kuchelewa kwenda kushindwa kwenda studio lakini gari lako lina mafuta, unaingia. Yes, kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Natamani kufahamu kitu kimoja. Hatukuitegemea ile moment ambayo ilitokea jana. Kwanza, kuna ukaribu wowote ambao upo between wewe na Zuchu?
Hapana, tulikutana kwenye ile project ya wanawake.
Okay. Ile Superwoman ambayo ilifanyika ya CCM.
Yes.
Okay.
Yeah, lakini pia nikaja namba yake niliipataga wakati amesema nimtumie wimbo. Yes, kwa ni mtu ambaye sikuwa na nisikilize, maana najua huyu hajawahi kunipigia. Huwa tuna chat basi.
Huwaga mna chat. Ni vitu gani sana huwa mnazungumza ukiwa una chat naye kwa ndani?
Yeah. Ni kazi kwa sababu namba yake nimepata kwa ajili ya kazi. Yes, kwa hiyo yale mazoea sana, mimi sipendi kuzoea sana. Ili siku nikija na shida, anajua kabisa nikitafuta na shida. Sio tu msumbufu. Yeah.
Sawa. Jana sasa baada ya kumpigia simu, ukampigia hello Zuchu. I remember niliona ile moment ya yeye kukwambia even kesho naweza nikakununulia gari. Kwako ilikuwaje?
Mimi nishangaa hata kesho. Bwana, maana kuna watu wanasema za kuchezea hivi mpaka kesho.
Usiniambie.
Yaani kesho tena zimekaa.
Ehe, ziko tu pembeni.
Ehe, ila nikasema unajua kama Mungu kakupangia, kakupangia tu.
Eh.
Kiukweli sikutegemea. Nilikaa na maswali mengi kwamba ndo napata gari kwa namna hii. Kwa kweli kimenishangaza na kimenifanya niwe na furaha sana.
Okay.
Yeah.
Kwa watu wako wa karibu, the time ambao walisikia Zuchu ana uwezo wa kukununulia gari even tomorrow, ambao ni kesho, ambao hiyo siku ni leo umepokea gari yako. Ilikuwaje? Watu ambao wanakuzunguka, watu ambao wanakusimamia kazi zako sasa hivi?
Message nyingi nakutana zote, tukutana Sheri.
Tukutane?
Sheri.
Usiniambie. Na wewe unawajibuje?
Yeah. Naambia tukutane hiyo.
Eh.
Najibu kwa imani kwa sababu naamini siwezi kudanganya alafu kitu kimewekwa kwenye media.
Yeah.
Yes, kuna wengine ambao wanajua kabisa huyu hana uwezo wa kukupa. Kwa hiyo hana haja ya kukudanganya. Kwa na mimi nilikuwa nawajibu hivyo kwa imani. Sawa, tukutane Sheri.
Taarifa za leo kukabidhiwa gari zilikufikia muda gani? Kwa sababu tunajua jana uliambiwa utapewa, lakini haukuambiwa muda. Kuna zile process ambazo zilisemekana, mkimaliza kuplani na nini, zilikufikia muda gani kwanza kwamba leo unakabidhiwa gari, ila unakabidhiwa muda fulani?
Ilikuwa ni saa 10.
Okay.
Yes, Diva alinipigia akaniambia njoo saa 3 usiku. Yes, kwa kuanzia saa 3 niko hapa. Saa 3.
Ufika hapa kusubiria gari leo. What happened? Kwa nini Subaru na sio Crown?
Roho Mtakatifu mwenyewe kaniongoza.
Ah, lakini ulikuwa unataka Crown ndugu yangu.
Unajua Crown hatukusema.
Okay.
Nadhani labda aliongea Diva, lakini yeye pia yes.
Crown akasema ni milioni 10, 15 hivi nakumbuka.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kama alivyosema kwamba hatukumpa chaguo, kwa hiyo tumeamua kumletea mbili afu achague. Kwa kuwa mimi Crown pia nishakutana naye. Yes, kwa nikaona hii Roho Mtakatifu akasema wewe chukua gari.
Hiyo achana nayo. Ukichukua unaweza kujikuta tayari umerudi kule kule kutoka mwanzo. Ile issue ya kunyang'anywa gari na kukabidhiwa gari sasa hivi, unajifunza nini kwenye maisha yako?
Naogopa
Anataka akoe kidogo na kikozi lazima kiwepo kwenye swala la kupewa gari mpya.
Yes.
Ile issue ya kunyang'anywa gari ambayo ilitokeaga mwanzo kipindi ambacho unatoka kwa Konde na sasa hivi umekabidhiwa gari kutoka Wasafi, inakufunza nini kwenye maisha yako?
Kwenye maisha usidharau kitu, huwezi jua mbele kuna nini. Kama mimi ningedharau, hata ningesema nitakuja lakini siji, ningekipata hichi kitu nisingepata. Kwa hiyo wanasema, yani sijui nisemaje, lakini kuna ile heshimu kila kitu, mkubwa kwa mdogo, kikubwa na kwa kidogo, kwa sababu hujui kile kingine kitakuja kikikutana kesho yake sasa ndo ile tunaangaliana sasa, umetukana. Kwa hiyo heshima kubwa sana na
Kipindi ambacho uko kule walikuwa wanakushindanishaga sana wewe na Zuchu, lakini pia kwa namna moja au nyingine kuna baadhi ya watu wakawa wanaendelea kutengeneza mipaka baina yenu nyinyi wawili. Kwenye hiki ambacho Zuchu amekifanya siku hii ya leo, kukabidhi gari, even though alishawahi kushindanishwa na wewe huko mwanzoni, upande wako unatengeneza kitu gani kwenye mindset, kwa sababu kuna leo na kesho?
mimi nadhani kwenye kushindanishana ni mashabiki.
Yeah.
Lakini sisi wenyewe hata kama tukikutana hivi hatuwezi kuchuniana. Labda tu na ugomvi kabisa, sisi tuna ugomvi wetu. Lakini ugomvi wa mashabiki tukisema tunashindanisha nimchukie mtu, no. Kwa hiyo mimi nadhani yeye aliiweka kwamba tunashindanishwa kwa sababu ya mashabiki. Lakini yeye mwenyewe Mwisho wa siku hajaweka chuki yoyote. Mashabiki ndio ambao wanatutengenezea sisi, yani tunaonekana kama tuna chuki, lakini hata tukikutana ni hamna jambo lolote ambalo kusema labda tumechukiana, labda kuna mashabiki pengine tu ambao
Waliotunyang'anya gari tunawaambiaje kwenye hii game? Tukutane sheri na wenyewe.
tukutana sheri gari tunalo na tunatamba.
Tunatamba nalo na mpya, sio ya zamani. Sio ya zamani, ni mpya kabisa. Tunatamba nayo. Natamani pia uelezee hichi kitu. Inaweza ikawa ni kwa ubaya, lakini kwenye kila mtu ana nafsi yake, ana kile ambacho anakifeel ndani yake. Kuna kipindi ulituambia ni mjamzito, mimba miezi 7, sio mbali, ni juzi juzi tu hapa.
Mbona ule kama kacheka?
Huyo ni mnafiki, ni mnafiki. Juzi juzi tu, sio mbali, lakini the way we see you here, tuone chochote.
Vizuri inabainika. Mimi nina mwili. Mimi nina mwili kwa kunijua ni ngumu, lakini pia nilishazoea yale maisha. Mimi unajua siku zote nina kitambi. Kwa hiyo nishazoea yale maisha kwamba najibana. Ehe, ili mradi kuona unataka kae vizuri bwana. Ehe, kwa hiyo mtaona tu hivi karibuni. Siwezi kuwaficha, mtoto anaonekana. Kitu ambacho kijificha.
Ni mwanaume ambaye unategemea naye kufunga naye ndoa ama?
Tu mipango ya Mungu.
Eh?
Mimi nitapanga, ila Mungu ana mipango yake. Kuna wengine wanaweza kaishia tu wazazi, lakini wengine wakaoana kwa mtu mzima.
Wakati huko huko ndani Diamond alikuwa huko ndani na yeye, na jana wakati naongea na Zuchu, Diamond alikuwa na Zuchu hapo nyumbani. Labda umebahatika kuonana na mwanamuziki Diamond Platnumz, maana umefika mapema sana ukawa huko ndani.
Mimi sijaonana naye kwa sababu yeye, mimi niliambiwa yupo, lakini alikuwa ofisini kwake na mimi nilipoingia nilikuwa kwenye chumba cha kusubiri, nimekaa tu kidogo, nimeingia kwenye interview nyingine. Kwa nikawa mpaka ninatoka akawa tayari kashaondoka.
Lakini unatamani kumwona Diamond ametoa comment ipi baada ya msanii wake ambaye ni Zuchu kukuzawadi wa gari, kuzawadia we gari?
Kila mtu anahitaji comment nzuri. Kwa hiyo kwanza tu Mungu ambariki, maana bila yeye pia kuconfirm sidhani kama jambo lingenyooka kwa haraka pia. Yes, kwa hiyo Mungu ambariki, Mungu awabariki wote.
Pengine Anjella alishatamani kuingia kwenye level ya WCB.
Ni matamanio ya kila mmoja, ila kutokana na neema ya Mungu ameamua kuweka wapi na kwa wakati gani.
Kwa maana hiyo matamanio yapo.
Yes, mtu natamani, hakuna ambaye anatamani kiukweli. Ukiangalia wasanii wa WCB ukiwatazama unaona kabisa hawa wana hela. Yes. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanafanya muziki, wanaona faida yao inaonekana. Kwa hiyo ni matamanio ya kila mmoja.
Sawa, na nukuu kauli yako. Ukiwaona wasanii wa WCB wanaonekana kabisa hawa mipunga, kwa maana hiyo kuna baadhi ya lebo wakionekana wasanii wao mipunga wanaonekana hawa ni ya kufoji.
Inatosha, inatosha.
Anjella, ni ya kufoji.
Naenda kuendesha gari.
Yaisha. Haya, kila mtu akalale kwao.
Mama Amina, kwenye line yangu.